Tunatekeleza mradi wa kusaidia jamii kuweza kupata maji safi na salama kwa njia ya uwazi na uwajibikaji kwa maana ya kupitia PETS. Mradi huu tunatekeleza kwa ufadhili wa fedha kutoka Foundation for Civil Society ambao tumeuanza mwaka jana mwezi wa 9 2022 na tutaendelea nao mpaka mwezi Oktoba 2023. Na katika siku mbili hizi tumefanya mafunzo kwa kamati za PETS za vijiji 10 kwa ajili ya kusaidia wao kuweza kufahamu wajibu wao, lakini pia kuweza kufuatilia miradi ya maji ambayo inaendelea kutekelezwa na mengine imeshatekelezwa katika vijiji vyao. Katika vijiji ambavyo tunafanya mradi ni katika kata tano: kata ya Lagana, kata ya Bubiki, kata ya Bupigi, Ukenyenge pamoja na kata ya Mwakipoya. Lakini katika hizo kata tunafanya katika vijiji 10 kwa ujumla wake. Na lengo la kuwa na hizi kamati za PETS ni kwa ajili ya kusaidia sasa kuhamasisha jamii, lakini pia kwa ajili ya kusaidia kufuatilia miradi ile iliyoko katika jamii yao, miradi ya maji, ili kuweza kuona je, kuna thamani ya fedha katika miradi iliyotekelezwa, kwa maana kile kilichokuwa kinatakiwa kutekelezwa ndicho kilichotekelezwa au kuna utofauti. Lakini pia sio pamoja na hayo tu, kuangalia hata mapato na matumizi ya miradi ya maji. Je, yanakusanywa, na kama yanakusanywa jamii inafahamu kwamba ni kiasi gani, kwa maana yanasomwa ili kuonyesha ile uwazi. Kwa hiyo kitu kikubwa tunaangalia uwazi, ushirikishwaji wa jamii, lakini uwajibikaji wa viongozi. Katika mradi huu tunatarajia kwamba itaongeza kwanza kasi ya usambazaji wa maji katika maeneo ya mradi, lakini pia tunatarajia kwamba jamii watakuwa shirikishi, watashirikishwa katika kila jambo linaloendelea katika jamii yao, kwa maana kama ni miradi ya maji inaletwa katika maeneo yao, wanashirikishwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mradi. Lakini pia wanashirikishwa katika, sio katika miradi ya maji tu, hata miradi mingine, kwa mfano miradi ya ujenzi wa shule, miradi ya zahanati kwa maana huduma ya afya, na miradi mingine kama ya kilimo.
PETS ni mfumo ama utaratibu unaomwezesha mwananchi kufuatilia matumizi ya rasilimali za umma tangu zinapotengwa kutoka serikali kuu kupita katika ngazi ya halmashauri ama taasisi yote ya umma iliyopo katika ngazi za jamii kwenda katika hatua ya utekelezaji. Mfumo huu unamwezesha mwananchi kutimiza wajibu wake wa kikatiba kuweza kufuatilia na kusimamia matumizi ya rasilimali kwa taratibu ambazo zimewekwa za uendeshaji wa PETS kiujumla. Kwa hiyo ni haki ya kikatiba mwananchi kuweza kufanya PETS kama ambavyo inaagizwa katika ibara ya 27 kifungu cha pili kwa wananchi kuweza kupiga aina zote za uharibifu na ubadhirifu wa mali za umma. Kwa hiyo wananchi wanatumia mfumo huu wa PETS kuweza kufuatilia, lakini pia kuweza kusaidia kutokea kwa ubadhirifu na uharibifu wa matumizi ya rasilimali za umma.
Baada ya kupata mafunzo haya tutakwenda kuwaelimisha wananchi, na wananchi wanapokuwa na uelewa watakuwa na tahadhari ya kuweza kuangalia miradi na kuisimamia ambayo miradi hiyo inawalenga. Pia hata hilo la uwazi na uwajibikaji kwa kipindi hiki ambacho sasa hivi tulikuwa bado hatujapata elimu hii. Baada ya kufuatilia, tuliwahi kufuatilia, lakini ikaonekana kwamba uwazi haupo kwa sasa hivi, kwa sababu kuna maeneo mengine ambayo wananchi hawajui hata kusomewa mapato na matumizi, hawajui kwamba kila mwezi anaingia mapato kiasi gani na hayo mapato yanatumikaje. Kwa hali kama hiyo inatupa wasiwasi wananchi wa Kishapu endapo tutaendelea na utaratibu huu, lakini kwa mfumo huu wa sasa nafikiri tutakwenda kufanya vizuri, kwa sababu kila mtu atakuwa ni mlinzi na mshiriki wa miradi yetu hii.
Kwa ujumla kabisa, kwanza mafunzo haya ambayo yamekuja kwa ajili ya kujengea sisi uwezo ambayo yameletwa na TCRS, yamekuja kwa ajili ya kutujengea uwezo kama wanakamati wa PETS. Ili sisi tukirudi kule kijijini, sawa, tukakae na wanakijiji wenzetu na kuambia kwamba jamani, kumbe sisi kama wananchi au wanakijiji tuna haki ya kupokea miradi inayokuja ndani ya vijiji vyetu na kuhoji Kama tukiona kwamba hii miradi mbona haitekelezwi au hii miradi inatekelezwa na inatekelezwa kuanzia muda gani, sawa, na kuishia muda gani. Kwa hiyo tuna haki kabisa ya kumhoji mtu ambaye anatuletea hiyo miradi. Ili swala mimi naona kabisa limekuja kwa muda mwafaka. Kwanza kabisa litaleta chachu huku kijijini, sawa, tutapata maji safi na salama. Kama saizi kuna miradi ambayo imekuja hii ya maji, kweli tumeanza kupata maji ambayo ni safi na ni salama, japo inatakiwa wajaribu kuendelea kuboresha. Kuna mambo kadhaa kadhaa ya kuboresha.
Zamani tulikuwa hatujui tuanzie wapi tuishie wapi, lakini sasa hivi tunafanya kazi vizuri, jamii tumeshawaelewesha na tunafanya kazi kwa kujiamini. Nikiwa na tatizo, kuna ngazi ambazo natakiwa nizione, tapiga simu watanielekeza. Pia utunzaji wa vyanzo vya maji sasa hivi ni mzuri, sababu kila mwananchi analinda vile vyanzo vya maji na yale mabomba yasiweze kuharibiwa. Baada ya kupata sisi mafunzo, tulienda katika jamii tukahamasisha jamii kuhusu upatikanaji wa maji salama na safi. Jamii yote ikawa imeitikia, ndio wakaona umuhimu wa upatikanaji maji salama kwa njia iliyo rahisi zaidi.
Sawa. Pengine sasa ufanisi ukoje wa upatikanaji wa maji?
Ufanisi wa maji sasa hivi ni mzuri. Maji yanapatikana masaa yote na muda wowote unaohitaji, unaenda kupata maji safi na salama.
Yaani tunashukuru kwanza kwa ajili ya shirika la TCRS, maana limetuelimisha. Pale zamani tulikuwa hatujui kitu chochote tuanzie wapi, lakini kwa sasa tunafanya kazi kwa kujiamini, tunafuatilia miradi yetu vizuri, yani tunapambana kama kawaida. Pale mwanzoni kabla ya hii semina, yani ilikuwa ngumu sana.
Kwa vipi?
Yani kwanza kumfuata tu mtu sijui ukaanzie wapi, hata kumhoji ilikuwa vigumu sana. Lakini kwa sasa tunaenda kwa kujiamini. Yani hali ya miradi ya maji katika vijijini inaendelea vizuri kiukweli. Yani kitu kikubwa ambacho bado tunahangaikia ni kamati ya maji. Maana sisi Bupigi hatuna kamati ya maji. Alafu ikitokea shida inahitaji hao watu wa kamati ya maji. Yaani wanatusumbua mno. Yaani kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunaomba na sie tungepata kamati ya maji.
Na ukitoka hapa utoke na mtazamo huo. Kwa yale mazuri yote ambayo tumeyatoa hapa na tuliyopata hapa tuyarudishe kule, tusilisahau hata moja. Wajibu wa kwako wewe nini ufate na namna gani uanze kufuatilia mradi wako, ili uje na taarifa ambayo imejiridhisha. Uweze tu kukurupuka kwenda kufuatilia mradi wa maji. Kwanza ujue huu mradi wa maji una thamani ya shilingi ngapi, si ndio? Unatakiwa kujengwa nini na nini, si ndio? Chanzo cha fedha ni nini? Unajengwa kwa kipindi gani? Unajengwa kwa mfumo gani? Ndipo sasa wewe uende. Sasa ukipata na andiko hiyo ndio itakusaidia, utajua hapa zinatakiwa zijengwe DP kadhaa, si ndio? Mabeseni kadhaa na tenki lenye uwezo huu. Sasa ndio uende. Hauwezi tu ukaenda kama ambavyo hauwezi ukapata chochote. Alafu cha kuwakumbusha jamani, nyinyi sio wakaguzi, si ndio bwana? Sio unaanza kwenda kuuliza mbona umejenga hivi badala ya hivi? Hapana, wewe ni mfuatiliaji. Unatakiwa ukishaona kuna shida, tunawasiliana sasa na mamlaka ambayo wanapaswa kuingia ndani zaidi. Wewe ibua hoja kwamba bwana, katika hiki kilichokuja kutakiwa kufanyika hapa ni hiki na hiki na hiki na hiki.